Casablanca bro, siku zote wanasema mpira ni mchezo wa wazi.
Na pia uchawi uliwaponza.
Mpira hauchezwi uvunguni, mpira unachezwa uwanjani na kila mtu anaona. Wao walitakiwa waende kwa nidhamu, walitakiwa waende kwa hofu, wakijua wanaenda kukutana na timu kubwa. Tusiende kwa maneno, tusiende kwa maigizo. Mpira haupo hivyo, hasa huu mpira wa sasa haupo hivyo hata mara moja. Kwa hiyo kitu wao kilichowaponza, walienda pale kwa nidhamu ambayo ya kujiamini kupitiliza, na ndio kilichowakuta. Casablanca, narudia tena, sio timu ndogo. Kwa hiyo hata leo sisi Yanga tunapoenda kukutana na Mazembe, tutaenda kwa heshima zote, tutaenda kwa adabu zote, tutaenda kupambana kwa hali na mali, jasho litavuja, kila kitu kitafanyika, tukiwahofia kwamba timu tunayoenda kukutana nayo ni timu kubwa, hivyo basi tutacheza kwa tahadhari, lakini sisi kama Yanga hatutaenda na matokeo uwanjani. Yes.
Nyinyi kama Yanga mtaweza kwenda na matokeo uwanjani. Tubaki hapo kwenye mchezo wa jana. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kutupia lawama kusema usajili wa Sawadogo kama haupo sawa. Binafsi kama mtani unatazama vipi? Kweli wamepigwa ama waendelee kumpa muda?
Hapana, unajua siku zote ngoja nataka nikwambie kitu. Wanalaumu sana kuhusu ishu ya Sawadogo, unamuita Sawadogo eh? Kwa mfano jana labda mtu kama Chama asingecheza au angeanzia sabu, au mtu kama Saido ambao ametokea Yanga afu akaanzia sabu, jana wangemlaumu sana kocha wao.
Sawadogo.
Umenielewa eh? Kwa hiyo lawama, maneno ni vitu ambavyo mashabiki wanavyo. Mimi sijaona jana yani ni mtu gani ambao muhimu hajacheza. Nimeona wachezaji wote wamecheza na wamecheza na kile walichokicheza ndo walichofundishwa na mwalimu na ule ndo uwezo wao, na mwisho wa siku wamefeli. Casablanca kaibuka kidedea kwa goli 3-0. Yeah, that is a football bro.
Lakini mpira ambao wa Simba amecheza jana ndio ule mpira wa Simba kimataifa kweli ulivyo na wewe?
Ndio kiwango chao kwa sasa, kwani kipi ambacho ni kigeni pale? Ule ndo uwezo wao na umefikia kikomo, tusidanganyane. Narudia tena, mpira ni mchezo wa wazi bro, hauchezi uvunguni, viwango vinaonekana. Yes.
Kwa kiwango cha kocha Robertinho, kwa pale ambapo amefikia ama kwa vile ambavyo ameinua kiwango kikosi chake, unaamini anaendelea anapaswa kuendelea kubaki pale?
Mimi naona anapaswa kwa sababu Robertinho si anafundisha. Mwalimu akikufundisha nini maana mwanafunzi ukafanye nini kesho? Mwalimu anakupa maelekezo, kesho ukafanye 1 2 3. Lakini kesho mwalimu anapokuambia ukafanye 1 2 3, ukienda 6 7 8, kosa ni la nani? Ni la mwanafunzi. Kwa hiyo mimi sioni kama yule kocha ana shida kwa wao watani wanavyozani, hapana, ila viwango vya wachezaji wao ndo vilivyo vile na vimeonekana vile.
Na pia hawachezi kitimu.
Watabadilisha makocha, watamtoa mpaka kocha mbinguni, lakini mambo yatakuwa yale yale bro. Yes.
Unaamini Simba Yanga yupi mkubwa kati ya hao wawili?
Yanga ni mkubwa daima.
Yanga ni mkubwa kwa kile ambacho Simba amekicheza jana. Mathalan ukaingizwa wewe kwa kikosi kile kile ambacho Raja amecheza, ungeweza kucheza naye Raja?
Mimi ningeweza kucheza naye na nisingepigwa goli 3. Kwa kikosi changu mimi cha Yanga nikacheza jana na ule mchezo na wale Waarabu wale, kwa kikosi changu mimi narudia tena cha Yanga, nisingepigwa goli 3 mimi bila. Never ever.
Lakini kwa viwango vya kafu Simba ni yupo namba 10, lakini Raja yupo namba 4. Uweze kuhisi labda gepu hili ndo sababu ya yeye kuchezea goli 3, na maana hata nyinyi mngekuja mngeweza kupigwa nyingi zaidi ya yeye.
Sio kweli. Alafu ukiingia siku zote usikalili kwamba mtu yuko namba 1, mtu yuko namba 10. Mpira hauendi hivyo hata siku moja. Kitu chochote kwenye mpira kinaweza kikatokea. Na ndio maana hata mwisho wa siku sisi tukopo tunaongoza hapa Tanzania Yanga unbeaten 49, tumekuja kushushwa na timu ambayo ni dhaifu kabisa EF. Hatujashushwa na Azam, hatujashushwa na wenyewe Simba, tulikuja kushushwa na EF. Kwa hiyo mpira usikalili kwamba kwa sababu mtu fulani yuko kiwango cha juu basi mimi napoenda kukutana naye kwa sababu yeye siku zote anaongoza atanishusha. Mpira hauendi hivyo bro, hata siku moja.
Sawa, leo wewe unaingia kuchuana na Mazembe. Miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kwanza ni Bernard Morrison, pili Sure Boy, tukinukuu kauli ya kocha mkuu aliongea hivyo jana, na huenda Stephane Aziz Ki naye asicheze. Je, mathalan ikatokea hivi, ushindi unaweza ukapatikana kwa kuwakosa hawa watu watatu?
Ushindi unaweza ukapatikana kwa sababu kukosekanika kwa Sure Boy sio kukosekanika kwa Yanga nzima. Kukosekana si kwa mchezaji mwingine yote yule, sitaki kumtaja, sio kwa kukosekanika kikosi kizima. Kwa hiyo mimi kama mimi naamini watakaocheza, naamini wale waliofundishwa na mwalimu wakafata maelekezo yake, inshallah panapo majaliwa baada ya dakika 90 ushindi utapatikana.
Pale uliposema kukosanika kwa mchezaji yeyote ambaye hutaki kumtaja ni nani huyo?
Nimesema sihitaji kumtaja. Sasa kwani unataka nimtaje?
Huenda kuna mtu ambaye unamuhisi hayupo na ni muhimu kwenu ila
Wachezaji wote kwetu ni muhimu, ila viwango tu vinazidiana. Lakini wote ni muhimu. Hakuna mchezaji Yanga Afrika anayecheza sio muhimu. Na angekuwa sio muhimu, mimi si kwamba asingekuwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wachezaji wote waliopo Yanga Afrika ni wa muhimu na wana uwezo mkubwa, na ndio maana wapo klabu kubwa.
Lakini kama angewepo huyu jamaa unayemzungumzia bila shaka leo mngevimba sana.
Acha maneno yako bwana, mbona unakuwa unataka kuchimba chimba jamaa gani kwa mfano? Wote wachezaji muhimu.
Mwenzake kwenye leo anayotia maji.
Hamna kitu kama hicho. Hayo ni maneno bro, hata kwenye kanga yapo. Hizo ni misemo tu za sisi mashabiki, lakini football haiendi hivyo. Kwamba eti kwa sababu Yanga je, kwa sababu Simba jana kapoteza, kwa hiyo watu wamekuja sasa na matokeo kwamba Yanga lazima apoteze.
Mechi ya kwanza.
Football haiendi hivyo.
Mechi ya kwanza wewe ulitoka na yeye katoka, yeye kafungwa na wewe ukafungwa. Mechi ya pili wewe upo nyumbani na yeye yupo nyumbani. Yeye kafungwa, tutarajie nini kwa hata mtu ambaye hajui mpira? Tutarajie nini unahisi hapa?
Tutarajie Yanga atashinda hivyo.
Limeingia aibu, mama anasubiri kutoka kwenu naye leo.
Yes, lazima mama asubilizie matokeo. Kwa hiyo sasa wao lazima wakue kiakili, lazima wakue kimaendeleo. Yeye kama Simba kapoteza, asiombee leo Yanga ipoteze. Huo sio mpira na hatutaendelea kwa design hiyo. Yeye kama kapoteza, siku nyingine apambane kimpango wake, na leo Yanga akishinda shirikisho apande juu, basi ndo mpira wa Tanzania unatakiwa hivyo. Lakini eti sio kwamba eti kwa sababu yeye kafeli basi leo vije vitu vya ajabu, waje wafanye vitu fulani Yanga ifeli.
Kwa kufeli jana Simba, tunafahamu kwamba mpaka sasa kwenye kundi lake yeye ndo wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi. Unamwona wapi kuelekea kwenye michuano hii au kwenye makundi? Ataweza kufika kweli?
Da. Zinahitajika jitihada na maombi.
Ila bado mechi zipo.
Yeah, mechi zipo, ndio maana nikasema zinahitajika jitihada. Mimi si kwamba Simba bado ana nafasi, anaweza akarekebisha makosa yote. Kocha ameona labda wapi anaweza akaongeza, wachezaji na wao kile walichofundishwa na mwalimu kuna kupitiwa. Kwao wanaweza wakarekebisha na maisha mengine yakaendelea.
Sawa,
Kwa hiyo uwezo huo bado wanao.
wape neno moja la pole washabiki wa klabu ya Simba. Kabla hujawapa neno washabiki wa klabu ya Yanga, wape neno la pole washabiki wa klabu ya Simba kwa kile kilichotokea jana.
Kwanza nawacheka, lakini ndo mpira. Kwanza lazima nicheke, unajua sisi ni watani wa jadi, alafu Yanga na Simba sio maadui, umenielewa? Sisi ni watani wa jadi, na ili maisha mengine yaendelee na yazidi kupendeza, lazima Yanga iwepo, lazima Simba iwepo, na moja anapofeli ni chachu ya mwingine ili aweze kufanya nini, kupanda. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wakazane ili waweze kufika mbali, na sisi Yanga tukazane tuweze kufika hata mbali zaidi yao. Hilo tu.
Mimi naomba nikutafute baada ya matokeo.
Shukrani sana.
Basi uliliona lakini imekuja kinyume nyume.
Da, ile basi jamani, lakini watani zangu da, hata wakati mwingine sio ile basi. Nini maana ya kuja basi kinyume nyume kwanza?
Wewe unahisi maana yake nini?
Mnaweza hata mkahatarisha wachezaji yani. Kwa nini kwanza basi lije kinyume nyume eh? Shida ni nini mpaka mnakuja kinyume nyume? Sasa unamjia Mwarabu kinyume nyume, wewe mwenyewe unajua Mwarabu alivyo. Unaweza ukamjia Mwarabu kinyume nyume akakuacha.
Kwa hiyo yale matokeo ndo chanzo cha basi kuja kinyume nyume.
Mimi sijui ni kwa hilo yani nisiwe muongeaji sana, lakini lipo la kujifunza. Wao wanatakiwa wajifunze.
Basi baadaye nitakutafuta.
Shukrani sana bro.